Hatimaye leo tarehe 4 mwezi wa 10 kuna jambo ambalo Hamisa Mobetto amelifanya na amethibitisha rasmi kabisa. Unajua hili wiki kuna stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa kuhusiana na Hamisa Mobetto, lakini watu wengi tulikuwa hatujaamini kwa sababu zilikuwa ni story tu ambazo hazina uthibitisho wowote. Na story hizi zimeanza kuongelewa siku ya Ijumaa iliyopita na sasa hivi ni zaidi ya wiki moja sasa tangu story hizi zianze kuongelewa. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram, Hamisa Mobetto amesema kwa nini nisithibitishe hili kwa kutumia picha pamoja na video mbalimbali ambazo Hamisa ameziposti kupitia Instagram na kupitia Snapchat. Watu wengi wanasema kama hili jambo ni kweli, basi tuna furaha sana kwa Hamisa Mobetto. Unajua sasa hivi Hamisa yupo katika mahusiano serious sana, na hivi karibuni tunatarajia kuona ndoa ya Hamisa pamoja na Kevin. Kuna interview ambayo Kevin alishawahi kufanyiwa alipofika Tanzania tu hapo. Kuna maswali mbalimbali ambayo aliulizwa na watu wengi walimuuliza kama yuko tayari kufunga ndoa na Hamisa. Kevin alisema niko tayari na nitafunga ndoa na Hamisa Mobetto pale ambapo Mwenyezi Mungu atapanga. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana, na uzuri wa Kevin ni Muislamu, lakini pia Hamisa ni Muislamu, hivyo hilo jambo alitochukua ugumu sana Hamisa pamoja na Kevin kufunga ndoa yao hiyo. Sasa bwana, kuna story ambazo zilikuwa zinaongelewa sana kwamba Hamisa Mobetto ni mjamzito na vitu kama hivyo, lakini watu wakasema hapana, Hamisa sasa hivi amenenepa. Lakini leo hii Hamisa kuna hii hapa video ambayo ameiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, na video hii inamuonyesha vizuri kabisa kuanzia sura yake na hadi hapo tumboni. Ukitazama kwa makini sura sawa ipo kawaida, lakini ukitazama kwa makini kabisa kuanzia kifua cha Hamisa Mobetto hadi pua ya Hamisa Mobetto na tumbo la Hamisa Mobetto ni kama mjamzito. Na ameposti pengine hii video makusudi kabisa, na ameonyesha kila kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasema kwamba Hamisa ni mjamzito, kwa sababu ukimwangalia pua yake, ukiangalia hapo kifuani, lakini pia ukiangalia tumbo la Hamisa ni kama vimekuwa sana kwa sasa hivi. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanasema kwamba Hamisa ni mjamzito. Na moja kwa moja kupitia akaunti ya Snapchat leo hii Hamisa amethibitisha kwa kuposti hii video. Hajaongea chochote, lakini kwa posti hii ukimtazama kwa makini kabisa utajua labda pengine kweli Hamisa ni mjamzito. Na moja kwa moja baba wa mtoto huyu anaweza akawa ni Kevin, na watu wengi watafurahi sana kwa sababu Kevin anaonekana mwanaume ambaye atawalea vizuri kabisa watoto wa Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa hajabahatika kuzaa na mwanaume na kuishi na mwanaume ambaye amezaa naye. Pengine Kevin anaweza akawa ni mwanaume wa kwanza kabisa kufanya hivyo, na hilo ndio jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana. Hamisa amebahatika kuzaa na Majizo, lakini pia amebahatika kuzaa na Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya sana wote hawa ambao Hamisa amezaa nao hajafanikiwa kuishi nao sehemu moja, hajafanikiwa kuishi nao nyumba moja. Kwa mfano Diamond Platnumz hawajawahi kabisa kuishi na vitu kama hivyo, na hiyo inapelekea Hamisa kutokuwa na mahusiano mazuri kati yake yeye pamoja na hawa wanaume ambao amezaa nao. Lakini kwa sasa hivi kama ni kweli Hamisa ni mjamzito, itakuwa ni jambo zuri sana kwa Kevin, lakini pia itakuwa ni jambo zuri sana kwa Hamisa kwa sababu ataweza kupata bahati ya kuishi na mwanaume ambaye amezaa naye. Lakini pia watu wengi wanamsifu sana Kevin. Unajua ni ngumu sana kwa mwanaume kukubali kuishi na mwanamke ambaye tayari amezaa watoto na wanaume wengine, lakini Kevin hilo jambo alikuwa hakujali kabisa hilo jambo, na moja kwa moja tumeona video mbalimbali ambazo Kevin alipofika hapa Tanzania, namna ambavyo alikuwa anawapeleka watoto wa Hamisa hotelini na alikuwa anaishi nao vizuri kabisa. Hivyo ni baba bora kabisa. Hivyo Hamisa hapa ni kama yupo katika mikono salama. Watu wengi wanasema, watu wengi wanamwombea Kevin na Hamisa waweze kufika mbali. Unajua ubaya bwana wa wanaume wanabadilika sana. Leo hii atakuwa mwema, kesho unashangaa anabadilika kabisa, anakuwa mbogo na vitu kama hivyo. Hivyo watu wengi wanamwombea Kevin kwamba awe na moyo huu huu alionao sasa hivi na aweze kudumu na Hamisa na waweze kupata mtoto salama kabisa na maisha yaendelee vizuri kabisa bila shida yeyote. Hapo chini utaniandikia furaha yako ipoje baada ya kusikia taarifa hii ya Hamisa kusemekana labda pengine ni mjamzito. Nikushukuru sana, na mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.